Kimani. Na siku moja mzee amepitia hapo, na kwa hivyo nikiwa hapa mimi sijioni tu kama rafiki wa Kimani, najiona kama mtoto wa mzee ambaye amelala, kwa sababu kwa kimila, hata kama kuna wale watoto ambao mzee amezaa, sisi zote ambao tuko na umri ya baadhi ya watoto wake, sisi pia ni watoto wake. Ametulea vizuri, na kama vile waziri wetu wa usalama amesema, sisi ambao tuko hapa ambao ni wanasiasa, ule kijana wa mzee tumekuwa na yeye sana ni Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, kwa sababu yeye ndiye amekuwa kiongozi wetu. Tumeingia naye kwa siasa siku moja pale na tumekuwa marafiki. Mimi, Ichung'wah, Murkomen tumekuwa marafiki wa muda mrefu. Kimani Ichung'wah ametuambia ile tabia umesikia Waziri Murkomen akisema hapa, ile tabia haikutoka Alliance, ilitoka kwa mzee. Na mimi nataka nithibitishe ya kwamba huyu ndugu yetu, kijana wa mzee, baba yetu, akiwa upande wako, uko na uhakika ya kwamba uko na rafiki. And because he has picked that from mzee, we are very lucky to be associated with his family, kwa sababu huyu Kimani, ile mambo ya siasa amefanya, ile siasa mingi amefanya ni siasa ya marafiki zake, sio hata siasa yake binafsi. Siasa yake hapa Kikuyu si kubwa sana, kwa sababu amechaguliwa sasa mara tatu, lakini ametusaidia sisi ambao ni marafiki zake, akiwemo rais wa taifa. Amepigana vita vya kisiasa vya rais, amepigana vita vyetu sisi wale wengine marafiki zake. Na Ichung'wah Kimani akiwa pande yako, akiwa rafiki yako, unaweza enda ukalala, kwa sababu ni rafiki thabiti. Na hiyo ndio legacy, ama hiyo ndio ile heritage, ama ile msaada mzee ametuachia. Hapa mwisho mwisho tulikuwa tumepanga kukula hii nyama hapa kwa mzee hapa, lakini Kimani alijaribu, mimi ndio nilizubaa kidogo nikachelewa. So I want to promise you, my brother, because mzee ametuacha, utanitayarishia nikuje nisalamie mama vile ningekuja wakati mzee alikuwa hapa. Pia kutoka familia hii tumesoma mambo ya kutegemea Mungu na mambo ya familia kukaa pamoja, because every Sunday 4 p.m. tulikuwa tumejua mambo ya Kimani, hata kama tuko Eldoret ama tuko Meru ama tuko Machakos, ikifika 4 p.m. Jumapili, hata kama ni rais anasema, "Your Excellency, pole, wacha niende, kwa sababu hii Jumapili masaa hii naenda katika mkutano ya familia, tunaenda kula nyama na mzee." Those family traditions are very important because at the end of it all, sisi zote tunarudi kwa familia. Kwa hivyo mimi yangu leo ni kusema pole. Mheshimiwa Rais ameshaongea na Kimani na ameongea na familia, na sisi zote tunaomboleza pamoja na nyinyi. Ukiona hao waheshimiwa wako hapa, itakuambia huyu Kimani ni mtu aina gani. Waheshimiwa kutoka Western na waona hapa, kutoka Ukambani na waona hapa, Wajaluo kutoka Nyanza wako hapa, Wapwani wako hapa, Wakamba wako hapa. And that shows you the quality of a leader that Kimani Has been. Kwa hiyo mimi nataka niwaulize yale mazuri tumepata kutoka kwa mzee na mama yetu hapa na wazee wote wa rika yao ambao wametulea, tuyaweke ili nchi yetu ipate kuwa na maadili mazuri, na sisi ambao sasa pia sisi tumeanza kuwa na familia, Mungu atujalie familia zetu tuzitayarishe, ndio ikifika wakati wetu pia tuwache wale ambao ni wachanga, watoto wetu wakiwa na maadili mazuri, tusipoteze maadili ya taifa. Kwa hivyo mimi nashukuru sana. Mimi nafikiri kama vile mzee alikuwa anaogopa hospitali na sindano, hata mimi niko hivyo. Siwezi, I think the last time nilikuwa hospitali is more than 40 years ago. Na sijui ilikuwa nini. I can't even remember. Haikuwa hata kitu serious. Hospitali. Mimi nikiona daktari naanza kutetemeka. Kwa sababu hiyo dawa sijui nini iko hapo. Hiyo sindano sijui nini iko hapo. So hiyo maneno ya mzee tuko hapo. Na pia niseme ya kwamba mambo ya kanisa, kwa sababu nimeona kanisa iko hapa, ni somo kubwa pia tumesoma ya kwamba ni vizuri kukaa kanisani vile mama na mzee wametufunza, na ni challenge kubwa sisi, kwa sababu watoto wengi wa wale wazazi ambao ni wa rika yangu hawataki maneno ya kanisa sana, wanadharau. Lakini tunaomba Mungu atusaidie kama vile amesaidia mzee na mama, hata sisi tulee watoto wetu kupitia maadili mema ya kitaifa na maadili ya kanisa. Kwa hivyo tutakuwa pamoja, tutakuwa pamoja. Mungu akinijalia naweza pitia hata kabla ya Jumatatu. Jumatatu tutakuwa pamoja, na hata baada ya Jumatatu mimi nimewacha ahadi, tutakuja na Kimani tusalamie mama, kwa sababu nilikuwa na ahadi ya kuja kwa mzee nikachelewa kidogo. Nawashukuru sana, tunaombea fariji ya Mwenyezi Mungu na akina mama wa kanisa ambao walikuwa na hii ibada ambayo tumechukua muda kidogo, mtusamee, lakini mnaweza endelea. Sisi mturuhusu tukimbie pale, tumeitwa na rais katika mkutano mwingine, tunaenda na waziri na hatuwezi kukaa zaidi hapo, lakini tutaendelea kuongea na kusaidiana, and we'll support the family now and even after. Nawashukuru sana. Mungu awabariki. God bless you and God keep you. Asante.